Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happiness David. Karibu sana kwenye chaneli yetu ya YouTube. Kama unatusikiliza kwa mara ya kwanza, basi hakikisha una subscribe hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo na maombi haya pindi tunapoyaweka mahali hapa. Hongera sana kwa siku ya pili ya kufunga na kuomba.
Yes, siku ya pili ya kufunga na kuomba. Tunaombea miezi 6 iliyobakia. Jana tuliombea mwezi wa kwanza mpaka wa sita, leo tunaombea mwezi wa saba mpaka wa 12. Tunayataja mahitaji haya kwa kila mwezi kwamba Mungu akaonekane katika haya yote na mengine mengi kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Na jambo la kwanza tunaombea ulinzi juu ya afya. Kwa kila mwezi tunakataa magonjwa, kila aina ya uharibifu juu ya maisha yetu. Ukisoma Zaburi 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwa hiyo katika haya yote hatuwezi kujilinda sisi wenyewe. Ukisema labda mimi nina pesa, nitakwenda hospitalini, nitafanya check up, bado haitoshi. Inahitaji nguvu za Mungu ziweze kukulinda. Inahitaji Mungu mwenyewe aweze kukusaidia. Kwa akili zetu wenyewe hatuwezi. Ndio maana tunamhitaji Mungu. Hautaweza kujenga nyumba yako, hautaweza kujenga afya yako bila kumtegemea Mungu. Ninamwombea Mungu wa mbinguni huyu mtu ambaye ananisikiliza, ninatamka ulinzi juu ya afya yake katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12, Mungu utampa afya njema. Ninakataa magonjwa juu yake, magonjwa hayatamfuata yeye na familia yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamwombea mtu huyu, Mungu muimarishe, Mungu mtie nguvu na afya njema. Kama kuna magonjwa ambayo yanamnyemelea, yanamfuatilia, na yakemea kwa jina la Yesu Kristo. Huenda anaumwa, kuna ugonjwa unamsumbua, natamka uponyaji juu ya afya yake katika jina la Yesu. Ugonjwa wowote ambao unakusumbua, ninauamuru upate kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti kwenye mwili wako popote ulipo, natamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, na achilia uponyaji juu ya ndugu huyu kwa kila mwezi. Mungu utampa afya njema, utamuimarisha katika jina la Yesu. Ombi la pili, tunakataa roho za mauti, Roho za mauti, tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma Zaburi 118 na ule mstari 17, Biblia inasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Tunakataa vifo vya mapema, tunakataa watu kufa kwa ajali, kwa magonjwa katika jina la Yesu. Huyu anayenisikiliza, ninamuombea afya njema, namuombea Mungu aweze kuishi umri mrefu mpaka uzee wake, aone vijukuu na vitukuu kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa vifo vya mapema, tunakataa vifo vya mapema katika jina la Yesu. Huenda kuna ugonjwa unamtisha, huenda kuna jambo linamtisha, mpe nguvu ya kuvuka, mpe nguvu ya kuvuka katika jina la Yesu. Namuombea neema, neema ya uzima, namuombea neema ya uzima, namuombea neema ya uzima katika jina la Yesu. Mungu mpe afya njema, Mungu muimarishe, Mungu mtie nguvu, hata Mungu wa mbinguni aweze kufika kwenye uzee. Tunakataa Mungu wa mbinguni vifo vya ujanani, tunakataa Mungu kuondoka wakati bado hujamaliza kusudi la kuumbwa kwako katika jina la Yesu. Natamka uponyaji, natamka uponyaji juu ya ndugu huyu anayenisikia. Huenda anaumwa, amezidiwa, ana magonjwa mengi, huenda mwingine ameambiwa hospitalini hiyo hali haiwezekani tena, lakini nasema ya kwamba lipo tumaini kwake. Kwa muda huu anayenisikiliza, natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Lipo tumaini juu yake, lipo tumaini juu yake katika jina la Yesu. Inaamuru uponyaji juu ya mifupa yake, juu ya misuli yake, juu ya mifumo Yake ya damu kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji. Ewe mauti, ondoka juu ya huyu mtu katika miezi yote. Huyu mtu atakuwa salama, huyu mtu atakuwa salama katika jina la Yesu. Mungu, tunapokea uzima. Mungu, tunapokea afya njema. Tunakataa vifo vya mapema, tunakataa mauti kwa jina la Yesu, tunakataa ajali, balaa na kila mikosi katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la tatu, tunaombea chochote kile ambacho kinaingiza kipato. Ombea chochote kile ambacho kinaingiza kipato kwa mwaka 2025 mwezi wa 6 mpaka wa 12. Tunaombea Mungu wa mbinguni chochote kile ambacho kinaingiza kipato chako, kazi yako, biashara, tunaiombea ikawe na kibali cha kutosha. Mungu, asante kwa saa hii njema na muda mzuri. Inamuombea huyu mtu, inaiombea kazi yake, naombea kile ambacho Mungu kinamuingizia pesa. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, muwezeshe katika yote, mpe nguvu ya kushinda. Mungu msaidie, ukamtangulie, ukamwezeshe aweze kufanya vizuri kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye hicho ambacho Mungu ni cha halali kinachomuingizia pesa. Mungu mtangulie, Mungu mpiganie, Mungu muwezeshe akafanikiwe hata mwaka huu 2025, akauze Mungu wa mbinguni, akauze Mungu isivyokuwa ya kawaida. Mungu kampe kibali kwa wateja, ukampe kibali kwa kila mmoja katika jina la Yesu, akauze maradufu. Mungu mtangulie, muwezeshe. Natamka ulinzi juu ya kazi yake, ulinzi juu ya biashara zake. Hakuna adui kushambulia, hakuna adui kuharibu katika jina la Yesu. Inamuombea maongezeko, inamuombea ushindi katikati ya ushindani mwingi. Mpe kushinda, mpe kuchomoza, mpe kuangaza katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la nne, tunaombea kibali na neema za Mungu zitembee na sisi kwa kila mwezi mwaka 2025. Ukisoma Esta 2:17 tunaona mfalme alimpenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali. Neema maana yake unapata kitu ambacho hukustahili. Muombe Mungu kwa mwaka 2025 katika miezi yote, Mungu akusaidie. Hasa tunaombea mwezi wa 7 na wa 12. Oh, mwambie Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, akupe kibali, akupe neema zake zikutangulie kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu akutangulie, Mungu akupe kibali. Natamka kibali hicho kikufuate, kibali kwenye kazi zako kikufuate, kibali kwenye mahusiano, kibali kwenye ndoa kikufuate kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho chafu za kuondoa kibali, tunakataa kwa jina la Yesu. Pokea kibali, pokea kibali mwaka 2025, pokea kibali mwezi wa 7, pokea kibali mwezi wa 8, pokea kibali mwezi wa 9, pokea kibali mwezi wa 10, pokea kibali mwezi wa 11, pokea kibali mwezi wa 12 katika jina la Yesu. Popote ambapo utakanyaga ukapamiliki katika jina la Yesu. Popote ambapo utaingia kibali cha kufuate, popote ambapo utaingia kibali cha Mungu kitembee na wewe katika jina la Yesu. Watakuita, watakutaja, hata yale maeneo ambayo kuingia utaingia kwa jina la Yesu Kristo. Inakuombea kibali hicho kitembee na wewe katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la tano, Mungu akupe kuishi kusudi lako. Ukisoma Yeremia 1 mstari wa 5, Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Mungu hapa anamwambia Yeremia, maana yake ni kwamba wewe kabla Mungu hajakuumba alifahamu ya kwamba kusudi lako ni lipi. Mungu ndiye anafahamu kusudi la kuumbwa kwako, yeye anafahamu. Haukuja duniani kuzurura, haukuja duniani kuja kupiga tu story, haukuja duniani kuja tu uzaliwe ufe uondoke. Umekuja duniani ili uweze kuliishi kusudi la Mungu. Nami nakuombea usiku, nakuombea siku njema leo, katika mchana, asubuhi, usiku, Mungu akupe kulifahamu kusudi Lako katika dunia hii, ukaliishi kusudi lako. Usitembee kama mtu ambaye hajui mbele wala nyuma. Usitembee kama mtu ambaye hajui kusudi lake. Mungu akupe kufahamu kusudi la kuumba kwako, nawe uweze kuliishi katika jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu na akuwezeshe ukaliishi kusudi la kuumba kwako. Usitembee, usiishi nje ya kusudi, usiishi nje ya kusudi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakuombea katika ombi la sita, ukataa kucheleweshwa kwenye kila eneo kwa kila mwezi kwa mwaka 2025. Ukisoma Yakobo 4:7 hadi 8, Biblia inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Kwa nini nimesoma andiko hili? Maana yake nini? Kwenye kucheleweshwa, mara nyingi watu ndio hujichelewesha kwenye kila eneo. Unafahamu kabisa eneo hili mimi nakosea hapa, lakini bado unakataa kumpinga shetani, unakataa kumpinga, kukipinga kile kitu ambacho kinakuzuia wewe kupiga hatua. Unapaswa kukataa. Hebu usikubali kucheleweshwa, sijui ni kwenye mahusiano, sijui kwenye kazi, kwenye kila eneo la maisha yako. Unafahamu kabisa unacheleweshwa. Sema mwaka 2025 sitocheleweshwa. Kwa kila mwezi, wa mwezi wa kwanza mpaka wa mwezi wa 12, mwezi wa saba mpaka wa 12, sema sitocheleweshwa. Mwezi wa saba sitocheleweshwa, mwezi wa nane sitocheleweshwa, mwezi wa tisa sitocheleweshwa, mwezi wa 10 sitocheleweshwa, mwezi wa 11 sitocheleweshwa, mwezi wa 12 sitocheleweshwa. Kataa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Mungu namuombea huyo mtu, huenda yupo kwenye eneo ambalo hafahamu kama yupo anacheleweshwa au la. Fungua macho yake ya rohoni aweze kutambua, fungua macho yake aweze kutambua, huenda anacheleweshwa naye hajui. Mungu wa mbinguni, fungua macho yake, fungua macho yake, fungua macho yake katika jina la Yesu. Fungua macho yake, fungua macho yake, Mungu wa mbinguni, fungua macho yake katika jina la Yesu. Eneo ambalo anacheleweshwa aweze kuvuka, aweze kuvuka. Kama ni mahusiano basi aweze kushinda, kama ni kwenye ndoa Mungu msaidie. Eneo ambalo yupo anacheleweshwa, Mungu msaidie. Kama ni habari ya kazi, hatocheleweshwa tena katika jina la Yesu. Ninamuombea neema hiyo, hatocheleweshwa katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la saba, Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye kila eneo la maisha yako, watakao kusapoti kwenye kila eneo kufikia ukuu wako. Ukasome Mwanzo 41:12 hadi 16. Tunamuona yule mtu ambaye alienda kwa mfalme akamtaja Yusufu. Yusufu akaenda akatafsiri ndoto na ikawa ni sehemu ya kuelekea kwenye ukuu wake hadi kwenye cheo kikubwa. Nami nakuombea mwaka 2025 Mungu akupatie watu ambao watakutaja katikati ya fursa, watu ambao wakikaa kwenye vikao vikubwa, kwenye fursa kubwa watakutaja, watu ambao hawataogopa kukutaja kwenye maeneo ambayo utafaidika katika jina la Yesu. Mungu akuinulie watu hao, Mungu akuinulie watu hao, watu ambao hawataogopa kukutaja maeneo fulani ili ukafaidike, ili ukaelekea kwenye ukuu wako. Ninakuombea neema hiyo, watu hao wakufuate mwaka huu, watu hao wakufuate mwaka huu, mtu ambaye atakutaja kwenye eneo fulani ili uweze kubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Watu hao wakufuate mwaka 2025 katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie katika hili. Nami nakuombea watu hawa wakufuate kama yule mtu ambaye alimtaja Yusufu na maisha yake yakabadilika. Nawe Mungu akupatie mtu wa namna ile. Ombi la nane, tunaombea amani ya Kristo ikajaze mioyo yetu.
Tukawe imara nyakati zote. Tunafahamu kuna nyakati ambazo unaweza kupitia hali ngumu, Mungu akujaze amani yake uweze kustahimili. Usiwe mtu wa kulia mwaka 2025, usiwe mtu wa kulialia, hapana, bali amani ya Kristo ikaujaze moyo wako. Usiwe mtu wa kununanuna, amani kujaze. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna jambo la kuwakwaza. Yaani usiwe mtu ambaye huwa kwazika. Mwaka 2025 amani ya Kristo ikajae ndani yako. Nami nakuombea muda huu katika jina la Yesu. Namuombea mtu huyu anayenisikiliza, amani yako Kristo ikatawale ndani yako, amani yako Kristo ikatawale ndani yako katika jina la Yesu. Natamka amani yako ikatawale, Mungu wa mbinguni, ikatawale ndani yake katika jina la Yesu. Katika nyakati zote ukampe nguvu ya kushinda, ukampe nguvu ya kushinda katika nyakati zote. Mungu, amani yako Kristo ikaamue ndani ya moyo wake. Mungu msaidie, mpe nguvu ya kushinda kila majaribu katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la 9, ukawe mtu wa ibada, kusoma neno la Mungu na kuomba bila kusukumwa na mtu. Ukisoma Mathayo 6:33 nasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Embu mwaka 2025 utafute ufalme wa Mungu kwanza. Ukiutafuta ufalme wa Mungu kwanza, haya mengine Mungu atakuzidishia. Huyo mke utazidishiwa, huyo mume utazidishiwa, hiyo kazi utazidishiwa. Embu utafute kwanza ufalme wa Mungu. Embu fanya kwanza ya Mungu. Ukifanya ya Mungu, Mungu atakusaidia, atakuinulia watu, Mungu atakusaidia, atakupatia hilo jambo. Kwa hiyo mwaka 2025 ni kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tunaenda kwenye ibada, tutakuwa watu wa kusoma neno la Mungu, watu wa kuomba na kufunga. Kila mwezi siku 7 tunafunga na kuomba. Nami nakuombea muda huu kwa wewe unayenisikiliza, Mungu akupe shauku ya ibada, shauku ya kuomba, shauku ya kusoma neno. Nakemea kila roho ya uvivu wa ibada katika jina la Yesu. Uvivu wa kusoma neno uondoke ndani yako katika jina la Yesu. Uvivu wa kuomba uondoke ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuombea na kuamuru ukawe imara katika mambo ya Mungu. Nakataa ulegevu, nakataa uvivu katika jina la Yesu. Mungu akusaidie ukawe mtu wa kupenda ibada. Na ombi la 10, Mungu akupe akili na hekima kwenye kila kitu ambacho utakifanya kwa mwaka 2025. Ukisoma Mithali 3:4 Biblia inasema ndivyo utakapopata akibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ninakuombea Mungu akupe akili na hekima katika jina la Yesu. Namuombea mtu huyu anayenisikiliza kwa kila mwezi mwaka 2025, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Ninamuombea kibali, kibali na akili njema na hekima kitembee na yeye. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe, Mungu msaidie, mpe kibali, mpe hekima, mpe akili njema kwenye kila jambo atakalolifanya. Mungu msaidie, asifanye tu kwamba anafanya, bali Mungu wa mbinguni afanye kwa akili nzuri, kwa hekima. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninamwombea hekima na akili njema kumfuata katika jina la Yesu. Ombi la 11, Mungu akupe kusimama imara katika imani. Usiwe mtu wa kurudi nyuma na kuanguka katika dhambi. Embu usimama imara mwaka 2025, mwambie Mungu, sitaki kuwa mtu wa maisha ya dhambi, sitaki mtu wa kuanguka. Mwambie Mungu, nataka nisimame imara katika jina la Yesu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 16:13 Biblia inasema, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Mungu asante kwa saa njema na muda mzuri. Namwombea ndugu huyu anayenisikiliza, Mungu muwezeshe, ukamfanye kuwa imara kwa habari ya imani yake. Mungu msaidie, Mungu msaidie. Nakemea ile roho ya tamaa ndani yake, maisha ya dhambi nakemea yapate kushindwa kwa jina la Yesu. Ile dhambi ambayo inamzinga kwa wepesi, ile dhambi ambayo inamfanya aanguke mara kwa mara, mpe kushinda mwaka 2025, akashinde na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Mungu msaidie, Mungu mtangulie. Ninamwombea Mungu, mpe nguvu ya kushinda dhambi. Roho Mtakatifu ingia ndani ya huyu mtu, Roho Mtakatifu ingia ndani yake na ili uweze kuondoa roho ya tamaa inayomfuatilia, roho ya tamaa inayomsumbua katika jina la Yesu. Tunaombea ombi la mwisho la 12, Mungu akupe kukamilisha mipango yako yote utakayoipanga, usiishie njiani. Mungu asante kwa saa njema na muda mzuri. Ninamwombea ndugu huyu ambaye ameweka mipango yake kwa mwaka 2025, mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kutimiza, mpe nguvu ya kutimiza. Tunakataa kila uharibifu, tunakataa kila ila za shetani. Oh, juu ya mipango ya huyu mtu, Mungu mpe kushinda, Mungu mpe kutimiza katika jina la Yesu. Asiwe mtu wa kupanga mipango kila mwaka na atimizi. Mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Mpe nguvu ya kushinda, mpe nguvu ya kushinda. Inasema ni asante Mungu kwa maombi yote tangu nilipoanza. Inasema ni asante. Namuombea huyu mtu anayenisikiliza, kibali kitembee naye. Mungu mtangulie, Mungu muwezeshe na umtangulie katika yote. Nasema ni asante Mungu, wewe unastahili sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kuomba, ombea haya yote kwa kila mwezi. Ombea kwa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Kama umenisikiliza mpaka mwisho, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi unaweza kukomenti hapo, andika amen, napokea haya kwa mwaka 2025. Mungu akubariki